Ona?
Nimeona wamepiga bomu mocho wale hao.
Mtetemo umeonaje? Bomu mochwa. Lakini wanasema kwenye klabu bingwa bana hakuna timu mbovu kwa sababu kila mtu ni bingwa.
Jamaa hata viwanja hawana.
Wewe ulikuwa una kiwanja?
Kwenye gemu zao wanatembea na nini na bodaboda, wanaenda bodaboda.
Wewe kiwanja ulikuwa una?
Kifupi bwana, kwa wachezaji wa Yanga rafiki yangu,
Mtangazaji naye kavaa jezi ya Arsenal.
kwanza natamani Mayele azeeke haraka. Natamani Mayele azeeke haraka.
Kwa sababu gani? Hem, tuambie.
Ananikosesha raha jamaa.
Anakunyima raha.
Sana.
Au tuwape blaza, au tuwape.
Sana.
Sasa itakuwaje? Na ligi ndio inaendelea.
Mimi bwana, mimi namshauri kama bosi wangu Mo. Mo ndo mwenye timu ya Simba, ushansoma, ila angalie Fuadi kama mtu kama Mayele.
Na mzungu.
Mayele hana mambo mengi.
Mzungu.
Ila ili mradi mzungu tunaye mzungu mzuri.
Mzuri sura.
Mzungu sio masala yule.
Mzuri sura.
Mzungu anajua. Hatari sana.
Ana balaa huyo.
Ana balaa.
Kwa hiyo la kumalizia sasa, unatamani striker aina Mayele pale Msimbazi?
Natamani sana, natamani sana. Natamani sana.
Kwa hiyo ukikutana na Mo sasa hivi unaweza kumwambia nini kuhusu Mayele?
Mimi ninachomwambia kwanza katika usajili wa forward tuingie Kongo. Yani tuingie Kongo tena.
Umeelewa?
Kwa sababu kama mimi na uwezekano huyu Mayele huyu kwa nini tusimvunjie mkataba kati kuna B26? Tumpe hata B10 pale aje Msimbazi.
Manzoki umemshindwa.
Sababu B26 ukitoa B10 inabaki B16.
Utabaki na Mayele utakosa wachezaji wewe. Manzoki umemshindwa milioni 460.
Ushasoma? B16 inatufaa. Huyu Mayele tumtoe tu hapa. Kwa sababu Mayele ataishi hapa, makundi yaendi.
Manzoki umemshindwa.